Leo nimepata nafasi ya kupiga story na kaka yangu Mcheshi Comedian. Kaka, habari yako?
Habari yangu safi kabisa, habari yako?
Zangu salama kabisa. Za wapi kaka?
Ah, za hapa hapa, si unaona tuko hapa uwanjani sasa.
Mara nyingi nikionaga video zako na picha zako na interview zako na kuona na hii picha ya mama na bendera ya Tanzania, nini siri ya urembo?
Unajua mara nyingi tu huwa tunadanganywa sana. Tunasema mama hawajui kukaa na familia. Lakini nimegundua kitu, wanaume ndo huwa wanaacha familia na kukimbia familia. Mama anapambana na lea yule mtoto hadi anakuwa mkubwa.
Una kipi cha kuambia wakina baba wa Tanzania?
Na kipi cha kuambia kwamba Rais Samia anafaa kuendelea kuongoza katika nchi yetu ya Tanzania? Watu wanambeza basi tu, mama anajua kuongoza, mama anafanya kazi. Mara nyingi hata kama nikiwa na posti picha, kuna baadhi ya watu wanachukia sana nikiwa na hii picha ya rais, nikiwa na hii bendera. Kuna watu hawaitakii mema nchi yetu. Nataka niwaambie, kama mama asipochukua fomu na kugombea tena, mimi nahamia Ubelgiji.
Kwa hiyo mama mitano tena.
Sio mitano, mama apige mitano, akimaliza mitano tena apige mingine hadi miaka 30 na ngapi na tano, 2030 na ngapi na tano. Mama anaweza. Wamama wanajua kutulea, wametulea vizuri. Mimi mpaka unavyoona sasa hivi sijalelewa na baba, nimelelewa na mama. Kwa Mama Samia tutasimama na mama, na mama hatatuongoza taifa letu la Tanzania hadi kieleweke. Ndio maana unavyoniona nazunguka nchi nzima nikiwa na bendera hii, nikiwa na picha ya mama, nazunguka nchi nzima. Sina hofu na watu wanaonipiga majungu, sina hofu nao kabisa.
Una lipi la kuambia wanaokuchukia na kukupiga majungu?
Unajua hapa duniani hata Yesu alipofika walimchukia, na hata pia Mtume Muhammad alipofika na aliuawa pia, alipigwa, walimchukia sana mtu yoyote ule. Kwa hiyo mimi nasimama na mama kama kijana pia, hata kama kuna watu watasema wasimame na mama, mimi nasimama na mama leo, kesho. Niko tayari kufa kwa ajili ya kumpigania mama, niko tayari kufa kwa ajili ya kumpigania mama.